Info1Extra One Extra.
Wananiita Tosh. Osh, osh. Kichwa moshi hazintoshi.
Kuna makabila mengi sana ambayo tumebarikiwa hapa Tanzania, na kila kabila lina utamaduni wake katika maisha ya kila siku kwenye jamii. Mmoja kati ya kabila ambalo tumelisoma na kulisikia kwa muda mrefu na tamaduni zao ni kabila la Wamasai, ambapo kuna huu utamaduni wa kuchomeka mkuki kwenye boma la mwanaume mwingine na kwenda kushea au kujamiana na mwanamke wa mwanaume mwingine kwenye boma la mwanaume mwingine. So hii tamaduni imekuwa ikizungumziwa kwa muda mrefu, na kuna ambao wanasema ni kweli na kuna wengine wanasema hizo ni story na hayo mambo kama yametokea basi yamefanyika zamani sana. So kuna hii video ambayo Amani Demile alikuwa anafanya kama ni interview fulani hivi na hawa Wamasai wawili, na huko ni Umasaini kabisa, na wakizungumza kuhusiana na hilo swala la kushare mwanamke. Ni kitu ambacho anasema kipo kabisa na ni kitu ambacho kinafanyika. Kama Masai mmoja kazungumza kwamba yeye ana mtoto ambaye sio mtoto wake, ni mtoto wa mwanaume mwingine kabisa, lakini kwa sababu huo ni utamaduni anakubali na anaendelea kuishi na huyo mtoto. Na kwa hii video utazame namna ambavyo wanazungumza na wanaizungumzia hiyo tamaduni yao ambayo inasemwa na ipo kwa muda mrefu.
Subiri kaka, umetuambia kwamba hamna wivu.
Mtoto ni wa kwangu,
Niprovie kwa mfano labda mke wako alishai kupewa mtoto na mtu mwingine.
Ni hivi, kwa kweli sisi hatuna wivu. Kama navyosema kwamba mwanamke wa jamaa yangu hapa ni kama vile mke wangu. Mwanamke wangu ni kama vile wa jamaa. Mbaya ni hivi, kama nikimtongoza mwanamke wa huyu jamaa alafu na kukosesha amani kwenye familia yake, ndio kitu kibaya sana. Ila kama nikimtongoza ila kufanya naye tu mapenzi ni kitu cha kawaida.
ni kitu cha kawaida.
Wewe kwako isha kutokea?
Ndio imenitokea. Imetokea vingi sana. Hadi sasa hivi mtoto ambaye ninao mimi hapo hivi ni mtoto
Sio
Wa Molari mwingine.
wa mtu mwingine, ila ni mtoto wangu.
Na yule Molari ukionana naye mnapiga story fresh.
Maisha yanasonga mbele, ameendeleza hata kusongesha urafiki zaidi.
tena, yani unajua hivi, mimi huyu amemzalisha mke wangu. Huyu nikimkuta mjini tena ndio rafiki wangu zaidi ya wengine. Kwa tunakula nyama, namuita huyu.
Umeona, unasonga yani kama vile unaendeleza kuwa, yani kutengeneza urafiki mkubwa.
Jamani, Wabongo fanyeni hivyo na sisi basi mtusaidie.
Na pia kufanya hivyo sometimes unajua kulala na mwanamke wa mtu au kumpatia mwanamke wa mtu mimba, kama vile unashangaa ule mwanamke ametoka kwenye familia yake ana nuksi zingine, umeona, au ana laana nyingine, nilikuwa nataka kuleta laana kwenye hii familia, mimi nikaja kulala naye, ni kama vile nimefuta ile laana, umeona, kama vile nimefuta kumbebea tu, kubebesha tu mimba. Kuna vitu vingine zimepatikana, kama kuna baraka nyingine imepatikana, umeona, kuna vitu. Kwa hiyo ni kama hivyo, kwetu sisi kulala na mwanamke wa mtu ni kawaida. Kwetu sisi kutembea na mwanamke wa mtu, kumpatia mwanamke wa mimba wa mtu ni kitu cha kawaida. Mtu mfano ukija kuchukia tu ghafla, labda ndo nakupa ng'ombe mmoja kwa sababu ya thamani, ila tunaendeleza kuweka urafiki mkubwa zaidi.
Sio kwamba eti ni kwamba.
So kama tunachukiana, hamna.
Asante.
So unakubaliana na huo utamaduni kutoka kwa Wamasai, na unadhani kuna madhara gani na kuna faida gani kutokana na huu utamaduni ambao unafanyika na Wamasai kwa muda mrefu? Niwekee maoni yako hapo na niwekee mtazamo wako kwenye sehemu ya comment, na nikumbushe tu kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, kaa nasi.
Wananiita Tosh.
Info1Extra.
Osh, osh. Kichwa moshi hazintoshi.